Tumebuni uwepo mfuko wa hija. Mfuko huu utaweza kutusaidia walio wengi ambao hawana uwezo kuweza kuwasaidia kuwapeleka hija, na mapato yake yapatikane katika njia mbalimbali ambazo zitapangwa na viongozi, na serikali itakuwa tayari kuweza kusaidia. Lengo na madhumuni, tuende wengi zaidi, watu waweze kupata fursa hii ambayo wenzetu duniani wanaililia na wanaikosa kwa sababu ya nafasi. Kwa hivyo nafurahi kwamba hili leo limezungumzwa, na mimi nataka nikuhakikishieni kwamba serikali itaendelea kulifanyia bidii na juhudi zote tuhakikishe tunaupata mfuko wetu wa hija utakaowasaidia wale wengi ambao hawana uwezo wa kwenda kwa wao kwa uwezo wao wao wenyewe. Lakini kuna ombi mahsusi juu ya kile kipimo cha COVID. Ninavyotambua mimi ni kwamba COVID kipimo chake ni $80, lakini huduma ile kwa sasa inatolewa na sekta binafsi, na katika makubaliano yetu na wale watoa huduma ile, $50 zinaingia serikalini na $30 zinachukuliwa na wale wanaofanya kile kipimo kwa kununua hivyo vifaa na vitendanishi na kulipa mishahara na kadhalika. Sasa kwa haraka haraka nikilizungumza swala hili, nasema tuko tayari kama serikali kuondoa ile pesa ya serikali ya $50 tuifute, tuibakishe ile ya kuwalipa wale wanaofanya vile vipimo kwa sababu ya gharama zao. Lakini na wao, ahadi yangu mimi ni kwamba na wao tutawaomba watizame kama wanaweza kupunguza ili kinacholipwa na hujaji kiwe kidogo zaidi. Tuna haja ya kuyaangalia wenzetu wanafanya vipi. Tuna haja ya kuangalia mfuko wa hija tunaozungumzia. Nashukuru kwamba tumebuni uwepo mfuko wa hija. Mfuko huu utaweza kutusaidia walio wengi ambao hawana uwezo kuweza kuwasaidia kuwapeleka hija, na mapato yake yapatikane katika njia mbalimbali ambazo zitapangwa na viongozi, na serikali itakuwa tayari kuweza kusaidia. Lengo na madhumuni, tuende wengi zaidi, watu waweze kupata fursa hii ambayo wenzetu duniani wanaililia na wanaikosa kwa sababu ya nafasi. Akaunti ya pamoja ya hija, au tuseme akaunti maalum ya Zanzibar kwa ajili ya hija. Hili nalo tumelipokea, limesemwa na wengi, na mimi ninaona faida yake kuwa na akaunti maalum kwa ajili ya Zanzibar. Kwa hivyo kama ilivyoombwa hapa, tutalifikisha katika ngazi husika ili tuweze kulipatia ufumbuzi wa haraka, tuwe tuna akaunti yetu kwa ajili ya Zanzibar, tuondoe changamoto ambazo zinakabili kuwa na hii akaunti ya pamoja. Na inshallah lilipofika ni pazuri, sehemu iliyobaki ni ndogo, sina shaka kwamba tutaweza kuliondoa. Nakutakieni safari njema. Inshallah Mwenyezi Mungu atukubalie ibada zetu. Amin. Na nyie msitusahau katika dua zenu inshallah. Asanteni sana.
Kila la kheri.